Hadi ya Mwasiwa, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, mabadiliko makubwa yanashuhudiwa katika kaunti ya Kiambu huku shule zikianza kukumbatia nishati ya miale ya jua. Hatua hii inalenga kupunguza gharama ya juu ya umeme pamoja na kuhimiza matumizi ya nishati safi na endelevu. Mbunge wa Kiambu mjini Mashua Waithaka amesema kuwa mpango huo utapunguza mzigo wa kifedha kwa shule na kuwezesha rasilimali zaidi kuelekezwa kuboresha elimu. Alibainisha kuwa baadhi ya shule zilikuwa zikitumia hadi shilingi 25,000 kila mwezi kulipia ada ya umeme. Mkuu wa shule ya sekondari ya Ting'ang'a ameunga mkono mpango huo akieleza kuwa utapunguza mzigo kwa walimu na wazazi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika kugharamia gharama ya nishati.
Stima sasa sisi zitapungua, na hiyo pesa yenye tulikuwa tunatumia 15,000 plus every month, si tutatumia pahali pengine.
We are looking at each school saving 420,000 shillings a year. And then kindly note the tariffs on these changes. Today, the tariff is at 25 shillings per kilowatt. Next year, it will be 30 shillings per kilowatt. Last year, it was 20 shillings per kilowatt. So with the solar system, it remains constant for all the years to come, and we give warranties for those period of time.
In recent times, we've had floodings in Kenya. About 2 years ago in Nairobi, we had a lot of flooding, and this is caused by the effects of the ecosystem. And when we use the solar, we correct the ecosystem.